Halo, karibu sana kwenye chaneli yetu. Sasa ukiwa mtandaoni kuna njia nyingi sana za kuweza kutengeneza pesa, lakini leo nimekuja kukuletea njia ambayo inaweza ikawa rahisi na ni haraka na kuweza kutengeneza pesa pasina kuwa na mtaji wowote. Mtaji wako wewe ni muda tu basi. Kama unavyoona kwenye hii site wameandika monetize your website and links you share. Kwa hiyo utaweza kumonetize website yako, yani kuweza kutengeneza pesa kupitia website yako, lakini pia utaweza kushare link yako. Hii website inaitwa Shorte.st. Hii Shorte.st basi utaweza kutengeneza pesa zaidi ya watumiaji 300,000 wanaingiza pesa katika hii website. Sasa jinsi ya kujiunga, unatakiwa kuingia sehemu ambako wameandika join. Ni rahisi tu, una click hapa join, na nitakuonyesha process zote hadi unaweza kutengeneza pesa. Ukishafika join, basi unatakiwa ku choose sign in with Google. Labda kama kwa mfano join, una click neno join, alafu unakuta hapo sign in in Google. Kwa hiyo ukisha click hapo utaweza kuchagua email ambayo unataka wewe utumie. Sasa mimi nina account, siwezi kuchukua account nyingine tena, na nitaenda kuonyesha kiasi ambacho nimeingiza kwa haraka haraka, kwa sababu ni kama tu mfano jinsi gani unaweza kutengeneza pesa. Kwa hiyo nita click login, after click login basi nita click sign in with Google. Utaweza kuona tukiingia katika hii account ambayo ni short name, hata balance utaweza kuiona hapo. Hii nimetengeneza vipi pesa? Hii nimetengeneza mwenyewe tu, nime create link. Kwa hiyo kitu ambacho natakiwa kufanya, unaweza tukaingia YouTube ukacopy link yote ukaja kupaste hapa. Login to YouTube, copy to link to video, then paste, click shorten. Kisha click shorten, unakutumia linki, utacopy tena hiyo link. Sasa hiyo linki na ndio hii hapa chini. Mimi na linki mbili tu ambao utaweza kuona hapo, nimegusa mara moja, nimetengeneza hicho kiasi 000.65. Hii nayo tena 000.65 mtu akigusa. Na hii link ni kama unakumbuka, ukiingia kwenye ma website utakuta unatumiwa link, lakini ukiklik link unakutana na mambo ya ajabu ajabu. Wanaita video za wakubwa wakubwa, mapicha wakubwa wakubwa, ndo kama hizi hapa hizi. Kwa hiyo kama unahitaji kusambaza kwenye Facebook, kwenye Twitter, kwenye WhatsApp, basi inabidi ulifahamu hilo cha kwanza. Lakini njia nyingine ambayo hii utaweza kutengeneza pesa huku ukiwa umelala. Unaweza tu ukaklik hapa I have a website. I have a website. Kwa hiyo hapo utaweza kutafuta website. Unapataje sasa website? Website hii unatakiwa ukliki sehemu hii ambayo kwenye hii mistari mitatu utakliki. Ukisha click utakutana na sehemu ambako wamekuandikia website script. Kwa hiyo una click sehemu ya website script. Na hii video zitakuwa na mwendelezo, nitaendeleza kutoa video zingine zinazofuata. Hapa sasa utashuka tu chini kwa sababu wanakuletea ile. Kwa hiyo kitu ambacho natakiwa kukaa kufanya hapo, utaweza kukuta ni on na hapo utaweka ni on tena. Kwa hiyo utaingia katika blog yako, fungua blog.com ya kawaida, na nitaonyesha kila njia, lakini nakuja kuonyesha jinsi gani unaweza kutengeneza pesa. Kwa hiyo utaweka hapa domain yako. Domain mfano unaweza nikaweka website yangu inaitwa Airin. Anyway, nitaonyesha pia. Kwa hiyo utaweka hapo website yako. After kuweka website yako basi utakliki generate script. Baadaye utakopi haya maneno ya copy kama yalivyo. Kwa hiyo unaandika tu hapa full code. Kwa hiyo unakopi haya maneno. Kwa hiyo haya maneno tutaweka kwenye site yako. Ina maana mtu akiingia kwenye site yako basi anaweza kuona ile tangazo na ndio kiasi ambacho kimezidi hapa. Nakumbuka nimetengeneza kiasi, nilienda kujaribu mwenyewe kuangalia yale matangazo. Ila wewe usijaribu matangazo, unatakiwa hiyo blog, na nitakuonyesha, yani nitakuonyesha kila kitu pia. Ila hapa nimeenda kuonyesha kwanza jinsi gani kwa haraka haraka unaweza kutengeneza pesa. Lakini kuna njia nyingine ambayo ni referral program. Sawa? Hii referral program ukikliki hapa, utaenda kucopy tu hiyo link. Hii link mtu akijiunga utaweza kupata commission mbalimbali. Na hapa utaweza tu kucopy hii. Lakini pia chini unaweza ukachagua kwamba huyu referral mtu nimemtumia, nataka nitumie wapi? Labda kwenye ma website huko utaweza tu kuchagua unataka hiyo referral itoke katika design gani. Nadhani utakuwa unaona hapo utoke design gani. Hizi ndizo linki mbalimbali. Umeona? Sasa hiyo namba moja. Lakini nyingine Kama nilivyokuambia kwamba hapo kwanza tunaenda kuichambua. Nyingine uta click tena hapa, ukisha click hapa tena utaenda kwenda kuangalia sehemu ya withdraw ambako ni hapa. Hapo uta click withdraw. So ukisha click withdraw utaweza kuona hapo balance yangu ni hiyo. Sina balance kwa sababu ni kama mfano, ila nikiamua sasa nitafute pesa na nitaweza kutafuta hizi pesa, nitaandaa na nitafanya hivyo. Lakini pia minimum withdraw tunaweza kuona WebMoney. Kwa Tanzania tunatumia WebMoney na kuna video kadhaa zinaonyesha jinsi gani ya kufungua WebMoney ambayo minimum amount ku withdraw ni $5. Lakini pia kuna Payoneer. Payoneer nadhani hata Tanzania pia inatumika. Minimum withdraw ni $20. Na hii unasema ni after 10 days every month, ni siku 10 za kwanza ndizo unaweza ukatengeneza ukatoa hiyo hela. Kwa hiyo ukishafikisha hapo utaweza kuona. Lakini pia kuna njia nyingine, kuna njia ya payment, set payment, kuna hii inaitwaje ya, lakini pia kuna hii ya email chini. Kwa hiyo kama unataka kutoa hapo basi utaweza kutoa. Kama unataka kuset payment email utaset. Hapa set payment ni hizo issue za Payoneer and WebMoney. Nadhani hapo utakuwa tumeelewana. Kwa hiyo ndio jinsi gani ambavyo unaweza ukatengeneza pesa katika sehemu hii. Lakini pia kuna cookie link, kuna shop hapo, kuna vitu pia vinauzwa katika hii website. Yaani hizi ni website zile za matangazo. Kwa hiyo mtu akigusa basi anaweza kuenda kulipia bidhaa na wewe ukatengeneza pesa. Isipokuwa wewe unakulipa pesa kwa sababu unatangaza kile kitu. So video inayofuata basi nitakuja kuelekeza ni jinsi gani kwanza tutapata maudhui ya kwenye blog. Yaani maudhui ya kwenye blog kusudi kwamba unapata blog sawa, lakini wale watu utawapata wapi? Na wale watu watakuja kufuata nini kwenye blog yako ili mradi waweze kuyanasa matangazo yako. Kwa hiyo video inayofuata nitaenda kukuelekeza, na ipo chini hapo ya video. Nikisha update itatokea hapo chini ya video. Kwa hiyo wakati unaangalia, angalia chini ya video kwenye description nitaweka link, lazima ni link zingine. Kwa hiyo nitaenda kuonyesha jinsi gani sasa unaweza ukapata audience na unaweza ukapata maudhui jinsi gani ya kucreate sasa hayo maudhui. Lakini pia nitakuja kukuonyesha jinsi gani sasa unaweza kuchukua hii link na kuweza kuweka kwenye website yako. Lakini yote kwa yote unaweza tu ukatumia pia hii inaitwa short link, ambayo hii hata sasa hivi nikikutumia link moja kwa moja utaenda kukutana na hayo matangazo. Ila sasa ubaya wake kwamba matangazo yenyewe sio ya kuridhisha, kwa hiyo lazima utafute njia nzuri ya kuweza kutangaza matangazo hayo ya kihuni zaidi. Alafu pia njia nyingine ambayo hiyo utaweza kutengeneza pesa wakati umelala ni ndio njia tu ya kuchukua hii website script na kuweza kuweka katika website yako, blog yetu ambayo tutaifungua siku za karibuni, ama nitaenda kuonyesha video inayofuata. Hiyo ndio utaweza kutengeneza pesa ukiwa umelala. Kwa hiyo kazi yako kuandaa content na kuweza kupakia katika hiyo blog, watu wanafuata, wanakutana na matangazo, wanatengeneza pesa. Yaani mtu akiona tu tangazo tu hela inaingia, hata kama ikawa senti 20, akiona mtu tangazo. Kwa hiyo unapoendelea kupata watu wengi ndipo na unapozidi kutengeneza pesa. Mwisho wa siku unaitoa, unafanya mambo mengine. Asante sana kwa kutazama video yetu. Kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kusubscribe, kulike ili mradi nitapopakia video nyingine pia utaweza kuiona. Lakini pia usisahau kutembelea katika group yetu ya Telegram ambako kuna mambo mengi ambayo yanaendelea. Kuna watu wana mishe zao, mishe kibao, mishe yoyote unaweza kaingia huko tukaweza kuongea. Asanteni sana.